Wamezidi kuwa kikwazo kwa wafugaji, kwani wamekuwa wakiwavamia mifugo wao na kusababisha ugonjwa wa nagana. Aidha, mdudu huyu tu si tatizo kwa mifugo pekee, kwani pia anasababisha malale kwa binadamu.
Tsetse problem affects a big area in Kenya. Actually, it infests 38 counties out of the 47 counties in Kenya. What Kenttec has done over the years since it was established in the year 2012, it has promoted a number of technologies among the communities which help towards the control of tsetse flies.
Tatizo hili likiwafanya maafisa wa mifugo kutoka idara ya kupambana na mbung'o nchini Kenttec kufika katika kaunti hii ya Busia na haswa maeneo yaliyoathirika sana na kuwapa mafunzo ya jinsi ya kuzuilia mifugo kupatwa na mdudu huyu na pia jinsi binadamu anaweza kujiepusha. Maafisa hawa pia waliwapa wafugaji dawa za kupambana na mdudu huyu.
We have a program whereby we are deploying tsetse targets which help us to control the fly populations, to bring the populations down. We also mobilize communities to do livestock spraying so that when the tsetse flies come to bite our livestock, our cattle, it picks the insecticide and it dies, and that in itself helps in the control of the fly populations.
Mwenyekiti wa idara hii ya Kenttec Geoffrey Mutai akisifia mikakati ambayo wamewekeza ya kupigana na mdudu huyu, akisema kuwa imesaidia pakubwa. Ya mikakati hii ikiwemo ni kunyunyuzia mifugo hao.
Maliza mambo ya ugonjwa wa mifugo, tunatarajia kuendelea na hawa na kuzalisha ng'ombe ile itakuwa na uzito ama itakuwa na maziwa ya kutoshelesha hawa katika manyumbani mwao na waweze kuuza wapate pesa.
Wafugaji kutoka maeneo hayo ya Busia wakieleza hasara na hofu yao, kwani mdudu huyu ameleta maafa kwao na mifugo yao kupatwa na ugonjwa wa nagana na kisha kufariki.
Kuna sababu ambayo imefanya tukutane ni ya kwamba kama sisi wakulima wa area ya Butula tuko na shida kubwa sana na mambo na mbung'o. Mbung'o zimetumalizia mifugo zetu.
Kitu inachangia Mungu inakuwa hapa ni kwa sababu vichaka ni mingi. Tunataka serikali ituletee vitu vya kuvitega hizo mbung'o ili tupate faida.
Mary Kyalo, Undugu TV.